Ngoja nimalize. Ngoja nimalize. Nazungumza na fact na siogopi, ni fact ambazo ziko tumeziona bila shaka. Jamani, tukija kwa huyu ndugu yetu makamu wa rais Riggy G, Rigathi Gachagua, wao wanatuambia sisi kuna kijana ameshikiwa gani, kuna kijana ameshikiwa gani kuuziwa mogoka, na sisi tunauliza kuna kijana ameshikiwa gani kuuziwa pombe haramu. Wao mbona wakaingia mashinani? Baada ya kuingia mashinani wakamwaga zile pombe, wakashika wale watu kwa ajili ya nini? Ya maliza vijana wao, kwa ajili ya maliza vijana wao. Lakini hawakutumia hiki kipengee, waambie ni wazazi wajirekebishe. Pia wao tuwaambia, waambie ni wazazi wajirekebishe. Wale wauzaji wa pombe haramu tuwauliza maswali mawili, hawana rent, hawana masuala ya school fees, wao pia wanao kukatishiwa. Je, wafanye nini wao? Kama vile mapombe haramu wamekatishiwa, na wao wakikatishiwa kuna shida gani? Kwa hivyo wao wanaweza sumu yao wakaizuia. Sisi sumu yetu tukizuia sisi ni makosa. Wabunge, namalizia kwenu nyinyi.
Nikimalizia, chama cha UDA, chama cha ODM hakitufai, kwa sababu mimi mwenyewe ni kwa mmoja wao kupiga debe UDA, lakini hakitufai, chatutosa ndani ya shimo. Kwa nini tusije na chama chetu? Tutakuwa na sheria zetu, wadau kwenda kule watakwenda na mambo yetu, wakikataa tuwawasunduga huku huku. Lakini leo UDA, angalia viongozi wote wa UDA, nani anayezungumzia masala haya? Dada yetu mwisho wa Jumbua asema migokaa ni starehe ya maskini. Leo kuna maskini wangapi wako jela, Hamisi Mwaguzo? Leo wanaojibwenga matajiri, maskini wanaovuta bangi. Sasa huyu dada yetu ashakwenda kusema bangi ihalalishwe. Sasa mimi namtuma ndugu yangu Hamisi Mwaguzo kwamba Hamisi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na ndugu zetu, amani ya Bwana iwe juu yenu. Okay, mimi niko na suluhisho moja kwa ndugu zetu vijana. Wallahi ukipeleleza kuanzia miaka 9 mpaka 11 wanahepa mashule, wako mitaani wanakula mgokaa, na wengine ni ukosefu wa kazi. Kuanzia 1963 viongozi mloko hapa mwajua, pwani hii tunanyanyaswa kwa kazi. Tuna rasilimali ngapi hapa ndani ya Mombasa hii? Nani mpwani gani aliyefaidika ndani ya Mombasa hii? Poti iko hapa Mombasa na kuna poti nyingine iko Lamu. Peleleza, mfano tu nitakupa. Juzi Mumias Sugar walipotaka kuifungua, viongozi wao walisimama kidete, wakataka asilimia ngapi? 5. La sivyo kampuni ifungwe. Kweli ama uongo jamani? Turkana ilipopatikana mafuta walisimama viongozi wao kidete kwa ajili vijana wao wapate nini? Wapate kazi. Kwa nini rasilimali zilizoko hapa Mombasa hatuna hata asilimia 1? Ndio maana twaletewa migoka, twaletewa unga, twaletewa na bangi kwa ajili vijana wetu wazidi kuyoyoma, tuwe mateja humu. Tatizo ni hiyo. Sasa nawasihi viongozi mloko hapa, nawasihi, sheria ipo, kuna human right inasema kila kazi iliyoko hapa lazima asilimia 75 wanati wapawe. Kweli ama uongo? Mwanati gani alopawa jamani? Inasikitisha sana. Viongozi simameni, tupate vijana wetu wapate makazi humu ndani ya Mombasa. Shukrani yangu ni hayo tu.
Asante, asante sana.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
Kwa majina naitwa Lamin Somo. Wallahi, kwanza Mungu awabariki nyote mliokusanyana hapa kwa ajili ya umma. Mambo yangu mimi ambayo nitaweza kuzungumza ni matatu. Mambo yangu ambayo nitakayoweza kuzungumza ni matatu. La kwanza, hawa mabwana katika ile act ya 2013, katika act ya 2013 wamepitisha mogoka, wamepitisha kwenye masuala ya marungi mogoka ambayo ilikuwa hakuna, iwe kama cash crop. Cha kushangaza, cash crop zote huwa ziko katika mashule. Kwa hivyo nataka media wakati zanichukua zifikie serikali, zifikie wabunge. Cash crop zote ziko ndani ya mashule. Kwa nini cash crop hii haiko ndani ya shule? Kwa nini katika vitabu vya agriculture haiwekwi pale? Tunataka katika vitabu vya agriculture iwekwe. Tunataka wakati si ni cash crop, cash crop bila shaka mahindi, maize.
Upande wa kofi. Tunataka hizi cash crop moja kwa moja ziwe zitapikwa mchana, wakati watoto skuli pale kina Sakaja wakifanya ile maswala yao ya lunch, magavana tofauti tofauti wakifanya maswala yao ya lunch, si ni cash crop hii ipikwe mchana basi. Hilo ni la kwanza. La pili, katika hii act wametumia bila shaka article 191, ambapo hii chapter 191 wametumia section 2, ambapo kitu chochote kitakachokuwa kimepitishwa na national government basi hakuna mtu atakayekipinga. Katika hiyo hiyo section 2 kuna section 4 inasema wananchi wanaweza pia wakakipinga. Mawakili, na waomba mawakili kama mnanisikiliza, mawakili walioko ndani ya kaunti ya Mombasa, walioko ndani ya nchi nzima ya Kenya, kama mnapenda umma wa Kiislamu, kama mnapenda umma wa Mombasa, jitokezeni, tumieni hii katiba, mwaielewa. Ikiwa mimi ni mwanahabari nimeweza kuichambua na nikaielewa, je, nyinyi mawakili ndugu zanguni hamwezi? Jitokezeni, fanyeni ghera kwa ajili ya umma, fanyeni ghera kwa ajili ya umma. Mawakili jitokezeni muweze kupambana nao kotini. Alafu mwaka jana Okiya Omtatah ambaye bila shaka ni seneta wa Busia, Okiya Omtatah alizuia financial bill, alizuia, koti ikatoa order kuanzia tarehe 1 Julai isiyo implemented. Ilipofika tarehe 1 serikali haikuheshimu, mafuta yalipanda. Sijui kama mnakumbuka na mnanielewa ninachokizungumza. Serikali haikuheshimu. Okiya Omtatah alizuia, seneta wa Busia, mafuta yalipanda kama kawaida, na koti ilisema kusipandwe mafuta mpaka isikilizwe kesi. Kwa hivyo ikiwa serikali haikuheshimu masuala ya mafuta, wizara ya kawi ikafanya, na sisi kwa nini pia masuala ya hamogoka tuwe tutaweza kuogopa makuninio?
Asante, asante, asante.
Ngoja nimalize. Ngoja nimalize. Nazungumza na fact na siogopi, ni fact ambazo ziko tumeziona bila shaka. Jamani, tukija kwa huyu ndugu yetu makamu wa rais Riggy G, Rigathi Gachagua, wao wanatuambia sisi kuna kijana ameshikiwa gun, kuna kijana ameshikiwa gun kuuziwa mogoka, na sisi tunauliza kuna kijana ameshikiwa gun kuuziwa pombe haramu. Wao mbona wakaingia mashinani? Baada ya kuingia mashinani wakamwaga zile pombe, wakashika wale watu kwa ajili ya nini? Ya maliza vijana wao, kwa ajili ya maliza vijana wao. Lakini hawakutumia hiki kipengee, waambieni wazazi wajirekebishe. Pia wao tuwaambia, waambieni wazazi wajirekebishe. Wale wauzaji wa pombe haramu tuwauliza maswali mawili, hawana rent, hawana masuala ya school fees, wao pia wanao kukatishiwa. Je, wafanye nini wao? Kama vile mapombe haramu wamekatishiwa, na wao wakikatishiwa kuna shida gani? Kwa hivyo wao wanaweza sumu yao wakaizuia. Sisi sumu yetu tukizuia sisi ni makosa. Wabunge, namalizia kwenu nyinyi. Wabunge nyinyi ndio dira, nyinyi ndio kila kitu. Kuna engineer pale nimemsikia akitaja wabunge. It's right. Wabunge ndio wanaweza kubadilisha hii act, kwa sababu kuna ushenzi mwingi, kuna kuogopana, kuna unafiki katika hii nchi. Nani asiyejua katika wabunge kwamba mogoka si cash crop? Nani asiyejua? Lakini kwa ajili ya watu kuogopa kura za Mlima Kenya, kwa ajili ya watu kuogopa kura za Mlima Kenya, ukizungumza si cash crop hutapata kura. Jamani, tukumbuke kuna kufa, utaingia kaburini. Wewe maliza umma, lakini ukumbuke kuna siku utapambana na Mola wako kwa yoyote. Kuna siku utapambana na Mola wako kwenye ninio.
Tumekusikia kwa kuchunga wakati.
Sasa inshallah nawakumbusha tu, urefu na ufupi ni wa Mwenyezi Mungu, upana na wembamba ni juhudi ya mtu. Tushikaneni, tuondosheni haya mambo.
Shukran, shukran, shukran.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa barakatuh.
Kwa majina naitwa Profesa Naman. Kwa kweli ili jambo la nitamausha mimi, kwa sababu unajua ndugu yangu Hamisi yeye ni msomi na pia Mwaguzo ni mwanasayansi. Lakini wanasayansi wa Kenya mimi wananishangaza kusema kweli maustadhi, ya kwamba kama hii cash crop ulimwengu mzima hakuna cash crop inaitwa nini, migoka ama marungi, hakuna cash crop hiyo ulimwengu mzima hakuna cash crop hii, iko Kenya peke yake. Pili, jambo ambalo lanitamausha mimi ni kwamba vijana wengi twalalamika kwamba hawana kazi, lakini tatizo tuwalaumu wawakilishi wetu. Hili tatizo tuwalaumu wawakilishi wetu kwa sababu nafasi za kazi wanapata, lakini wanazipeleka kwa wale wale. Sasa mtajikomboa wapi nyinyi? Kwa hiyo sisi tuna shida, ndugu yangu Hamisi, Ya kwamba kama leo mpwani analilia hii asilimia 75, lakini wabunge hawa ushasikia wabunge nyinyi wakizungumzia masala ya nafasi za kazi kwamba tupate asilimia 75? Hakuna. Kwa hiyo viongozi tulionao, mtanisamee kidogo, ni masanamu tumewachonga wenyewe, yani tumewapigia kura wenyewe, lakini hawawezi tukawaambia kitu. Kitu cha mwisho nikimalizia, mimi nimetamaushwa pia na Rais William Ruto akisema ule angelingoja kwanza uamuzi wa mahakama ya Mombasa. Silikuwa amepeleka kesi katika mahakama ya Mombasa, kisha iweje inayotoa uamuzi ni koti ya Embu, kumaanisha kule katika koti la mahakama ya Embu ni yao. Sasa mpwani toka 1963, ndugu yangu ama shemeji yangu Shabi, hatuna haki katika nchi hii ya Kenya. Toka 1963 mpwani hana haki. Sasa mimi nawahoji na wasomi na injinia yuko hapo mbele hapo, kwa nini watu wasiende? Kwa sababu kuna mkataba ndani ya nchi hii, na mkataba huu wasema walioko katika jimbo hili watalindwa na nini? Na mambo yao. Sasa haya mambo wameyavunja, serikali imeivunja mkataba baina ya Kenya na hapa. Sasa bado mpaka leo sisi enekana sisi kina Kansela Shabi bado wataka Kenya alafu kuwalalamika. Kwa nini msiende Lancaster mkalalamika kilio hichi ama mkaenda Arusha? Haya matatizo yatakwisha Shabi, lakini leo bado wataka Kenya. Na pia nikimalizia, chama cha UDA, chama cha ODM hakitufai, kwa sababu mimi mwenyewe ni kwa mmoja wao kupiga debe UDA, lakini hakitufai, chatutosa ndani ya shimo. Kwa nini tusije na chama chetu? Tutakuwa na sheria zetu, wadau kwenda kule watakwenda na mambo yetu, wakikataa tuwawasunduka huku huku. Lakini leo UDA, angalia viongozi wote wa UDA, nani anayezungumzia masala haya? Dada yetu mwisho wa Jumbua asema migokaa ni starehe ya maskini. Leo kuna maskini wangapi wako jela, Hamisi Mwaguzo? Leo wanaojibwenga matajiri, maskini wanaovuta bangi. Sasa huyu dada yetu ashakwenda kusema bangi ihalalishwe. Sasa mimi namtuma ndugu yangu Hamisi Mwaguzo kwamba Hamisi, mimi najua wewe huyu dada yetu akaa naye, sisi twaomba baada ya wiki moja tupate jibu kuwa bangi ni halali, unga pia ni halali, kuliko kutudhoofisha namna yake kuwavunja. Alafu mimi nikimalizia kweli, juzi ameleta mashehe hapa kuwatoa Kilifi, kama naona mashehe wengi hawakuligusia. Seneta alileta mashehe kuwasuta mashehe kwamba hawakutumia njia nzuri. Sasa mashehe watumia njia nzuri gani? Hata Mtume alikuwa kwa hindi kupiga mtu, alikuwa kwa mwanzo yuwazungumza kulingana na kauli yake dada wetu huyu, ndio mashehe wakasimama kina Abu Hamza kulikemea jambo hili. Lakini leo na wewe shekhe waambiwa uende ukamsunduke shekhe mwenzako. Mashehe aina gani hawa?
Asante.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.